Kujumuika nasi katika kuadhimisha Siku ya Wauguzi Duniani, ambayo kila mwaka siku hii imekuwa ikiadhimishwa kila tarehe 12 ya mwezi wa 5, ikiwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mwasisi wa wauguzi duniani Bi Florence Nightingale. Na kauli mbiu ya siku hii kwa mwaka huu 2020 ni wauguzi, sauti inayoongoza uuguzi kwa dunia yenye afya. Kwa kutambua hilo, Hospitali ya Taifa Muhimbili inaendelea kuwapongeza wauguzi na wakunga kutokana na kazi kubwa wanayoifanya. Kama mnavyojua, kada hizi ni kada kubwa ambazo zinajumuisha karibu 50% ya nguvu kazi ya afya. Na hii si Muhimbili tu, hata duniani kote. 50% ya wafanyakazi au nguvu kazi ya afya ni wauguzi na wakunga. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, hospitali imekuwa ikiendelea kufadhili masomo kwa wauguzi wanaojiendeleza ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba wataaluma hawa wanatoa huduma bora kwa wateja wetu. Muuguzi au mkunga ndio mtu anaye kwanza anayempokea mwanadamu anapozaliwa. Kile kipindi mtoto anazaliwa huwa anapokelewa na mkunga au muuguzi. Lakini pia hata inapotokea mwanadamu huyu amefikia ukomo wa maisha yake, ni muuguzi huyu huyu au mkunga ndio atakayemstiri na kuhakikisha kwamba anahifadhiwa kabla ya kwenda kuzikwa. Kwa hiyo tunamuomba Mungu aendelee kutubariki sana kwa kazi kubwa ngumu, lakini ni nzuri kwa sababu tumekuwa tunaipenda sana.
Majina yangu ni Sofia Samson Sanga, ni afisa muuguzi nafanya kazi katika hospitali hii ya Taifa Muhimbili katika kitengo cha afya na magonjwa ya akili. Na nimefanya kazi katika hospitali ya Taifa, huu ni mwaka wangu wa 8 katika utendaji. Kwa hivyo kama ambavyo mkurugenzi wa huduma za ukunga na uuguzi alivyotangulia kuzungumza kwamba hii ni siku maalum kwetu na tunajivunia kuwa wauguzi. Zamani watu walikuwa wanafikiri mtu ambaye anasoma uuguzi ni mtu labda ambaye alishindwa kusoma, alishindwa kufaulu labda darasa la 7 au form 4. Hata zamani ukawa unaweza ukasikia watu wanasema kwamba kama una ndugu yako labda hajafanya vizuri, hebu mpeleke kwenye unesi labda akajaribu. Lakini kumbe ni tofauti. Uuguzi ni taaluma ambayo inahitaji watu wenye akili, watu ambao wamefanya vizuri katika hizo ngazi zote za masomo kama ni form 4 au form 6, watu ambao wanaweza wakatulia darasani na kusoma na kudadavua na kuelewa. Kwa sababu katika utendaji inatumika akili kubwa na akili ya kutosha ambayo inahitajika wakati wa kutoa huduma, kwa sababu kuna kutoa maamuzi ya haraka wakati mwingine. Kwa hiyo akili inatakiwa akili iliyochangamka na akili ambayo imeenda shule kweli kweli.
Washa taa, washa taa, washa taa ya upendo.
Wauguzi
Washa taa, washa taa.
ya upendo,
Mbele ya Mungu
na mbele ya mhadhara huu
na mbele ya mhadhara huu,
kuendesha maisha yangu
kuendesha maisha yangu
na kutekeleza wajibu wa kazi zangu kwa uaminifu.
na kutekeleza wajibu wa kazi zangu kwa uaminifu.
Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu
Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu.
na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile nitakayoifahamu
Sitachukua wala kutoa dawa yoyote ile nitakayoifahamu kuwa ina madhara.
kuwa ina madhara. Nitafanya kila ninaloweza
Nitafanya kila ninaloweza
kwa nguvu zangu zote
kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha
ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi.
na kuinua hadhi ya wauguzi.
Nitatunza kwa uthabiti siri nipatazo, ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu.
Nitatunza kwa uthabiti siri nipatazo, ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu.
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.